On top of the studio, I'm having the governor of Trans Nzoia, Bwana George Natembeya, who is sitting there. And as usual, I go by the name TuzenBajuar, the only journalist here at Trans Nzoia who gives you an information that is circulating all over the county. I have only 5 questions, Bwana Natembeya, so don't stretch much more. I'm going to make sure that I balance your question. The question number 1. You know, we are going to the by-election, and what I know, Kabuchai is mostly the center of Moses Wetangula and Musalia Mudavadi. What's your view there?
Hakuna kitu wa jamaa wanatuambia mpya. Ile yote ambayo wanasema sasa tutasikia. Sasa kwa saizi ile wanasema tu, oh, kutakuwa na mipini, oh, tutapiga kura, labda wengine watakuwa wamevuka Uganda huko. Oh, hiyo ndio sera ndio wanatuambia huko. Atakuwa na violence. Nothing to tell us, hakuna. So watatushinda namna gani kama tusema tuleta ideas compete, tupatie Wakenya nafasi ya kwenda kule kwa debe kwenda kupiga kura.
The second question, Bwana Governor. Now I see you are smiling because things are now going okay. Okay, the second question, Bwana Governor. Do you have someone you'll support in Kabuchai maybe? Maybe you have someone you want to support?
Mimi nitakuwa na mtu ambaye nitasupport kule Kabuchai. Hakika kabisa nitaenda kule campaign.
Okay, thank you. I know now Governor is going very good. Your questions are flowing. You are answering, your answers are flowing. The third question. The third question. Let me write it down. I saw you being investigated by EACC. Maybe tell us, did they go to what they were investigating? Yeah.
Unajua EACC hawafanyi makosa kuinvestigate. Na this is how they work. Mtu ataandika barua aseme huu mradi unafanyika na kuna hii na hii. No, inaandikwa barua. Na mimi naweza kaa kwa room moja na watu 50 na waambie sisi wote tuandike barua tuseme huu mradi ni mbaya. Hizi barua zote zikiland kwa EACC moja baada ya nyingine, si ndio? Alafu baada ya wiki moja mtu tena anaandika kusema bwana, tuliandika barua na hamjachukua hatua, ni kama mmenunuliwa na Natembeya. So unaona? Mimi najua EACC wako na haki ya kwenda kuinvestigate. Wafanye uchunguzi, waone kama kuna ukweli ama kama hakuna ukweli. Ile tu jambo ningependa tu kuwasihi ni kwamba wakati mmefanya uchunguzi na mmepata hakuna kitu pale, hapana kasirika. Do not get disappointed. Maana you are just investigating allegations.
Okay, thank you. You know, I'm at the second last question. And Governor, the way you are answering the questions, I feel like today you must get my soda. Even if it's with only one biscuit, it will be okay. Okay, the second last question. Maybe Bwana Governor tell us, okay, back to SHA. I saw private hospitals don't accept the SHA services. What's your opinion about the SHA services?
Ni ule mpango wa NHIF. Vile SHA iko saizi, mimi niko na tofauti kubwa sana nayo. Na hata kwanza tunasema tulikuwa tunalipa shilingi 6,000 kwa wale watu ambao ni watu wa chini sana. Ile ni 500 500 kwa mwezi. So kama serikali inasema kwamba wale ambao wako chini sana wanatakana walipe shilingi 3,000, mimi naona kwamba wakipunguza hata kuja 3,000 kama kaunti ya Trans Nzoia tutalipia watu wengi zaidi, maana wakati wa NHIF tulikuwa tunalipa shilingi 6,000. Lakini kwa SHA hatujaanza kulipia watu wetu fedha ya SHA bado.
Okay, let me now go to the last question. Bwana Governor, yeah, feel free like that.